Asante.
Baba, umeanza kujifunza mziki kipindi ambacho hawa magwiji wa muziki wako hai. Wengi wameshatangulia mbele zake, wakina Mgandu, wakina Makoe, lakini kwa miaka ambayo umesema ulianza kujifunza mziki, bila shaka hawa walikuwepo. Sijui ulikuwa unawatambua kipindi ambacho unaanza kujifunza mziki?
Ndio. Nilikuwa nawatambua sana.
Mm.
Kina Nyundo, kina Mjua Huki, kina Kayeta, na wengi tu nilikuwa nawafahamu, lakini sio kwa kukutana, ila tuna katika mziki nyimbo zao nilikuwa nazicheza nyingi.
Mm. Ndiyo. Eh. Mm. Mm.
Basi na kina kwa mfano Kayeta, kina Nyirenda, marehemu Nyirenda Abate alikuwa mtaalamu sana.
Ndiyo.
Anaweza kucheza nota zote na kuongeza madoido bila kupoteza.
Bila kupoteza ile uhalisia wa mziki.
Ingawa Kayeta wakati ule alipokuja Baba Mtakatifu, Kayeta na Alcuin walishindana.
Mm.
Kayeta alishinda kwa sababu alicheza nota zote kama zilivyo bila kuongeza madoido.
Mm. Bila kuongeza madoido.
Kwa sababu ukiongeza madoido umeyatoa wapi? Kwa hiyo Nyirenda marehemu alicheza nota zote lakini akaongezea madoido.
Hayajaandikwa, ndiyo. Mm.
Kwa kuongeza madoido ameharibu zile nota, hazikumtaka acheze vile.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tulimchagua Kayeta akacheza wakati wa ujio wa Baba Mtakatifu.
Okay. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Kayeta amecheza nota zote kama zilivyoandikwa bila kupunguza wala kuongeza chochote.
Kama zilivyo. Mm. Sauti ya pili inasikika vile vile ya kwanza.
Na ndivyo inavyotakiwa, mtunzi akitunga lazima uheshimu.
Mm.
Kwa hiyo basi hawa niliwafahamu kwa kweli, wengi niliwafahamu, lakini ambao nilikutana nao hasa zaidi ni marehemu Abate Nyirenda na marehemu Father Kayeta.
Mm. Mm. Mm.
Hawa nilikutana nao na baadhi ya wachache wanamuziki wengine ndio tulikutana katika.
Mm.
Na mwanamuziki mwingine ambaye nilikutana naye ni mtaalamu sana.
Mm.
Wawili nilikutana nao nilipokuwa nasoma high school kule Maua Seminari.
Mm. Maua seminari.
Father Chirigwalwa alikuwa anacheza kinanda vizuri sana. Mpaka nikaingiwa na wivu, lakini wivu mzuri kwamba na mimi wivu wa maendeleo, na mimi nijifunze niweze kucheza vizuri kama yeye.
Ya wivu wa maendeleo niwe kama yeye. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini mwingine marehemu Father Nachinguru alikuwa anacheza mziki vizuri sana, nota vizuri sana.
Ana Chinguru.
Yeah. Basi hao ndio baadhi ya watu ambao niliwafahamu wanamuziki wenzangu.
Yes.